Kwa mujibu wa kundi la Mabantu limevunjika, sasa hivi kuna Twa na Stan Bakora.
Naitwa Stan Mabantu. Utaona pale nimechange kwenye Insta yangu, sio Stan Bakora tena. Stan Mabantu. Hao wamegombana na vingi watu vinawagombanishaga mwanamke na pesa. Lakini hawa mwanamke ndo amewatenganisha.
Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Hawa na mwezi. Niko nao vijana wangu hawa wamepishana. Kwa sasa hivi nafasi ya Muni kwa mimi. So umeelewa? Kwa zile na kesha klabu mtazisikia sana kutoka kwangu. Tuombe Mungu.
Imba nyimbo moja.
Okay, sawa. Mu tunaona umevaa kofia imeandika Mabantu. Tutegemea kwamba hii ni lebo ambayo mtakuja nayo ya mavazi kama Mabantu.
Okay, cha kwanza kabisa nataka hebu imba nyimbo moja Mabantu.
Nyimbo nitaimba.
Imba oh, si moja Mabantu.
Sasa hizi hapa tupo mambo ya dini, unaimbaje nyimbo za kidunia?
Ipo. Kuna nyimbo nyingi leo tumetoboa.
Ila leo tutaipiga. Sasa siwezi kuimba mashairi ya Moon na yangu.
Okay, la kumshukuru Mwenyezi Mungu, hizi merchandise ambazo zimekuja kwa ajili ya University pia and hazipo rasmi sana. Ukiona mtu ipo nayo hii basi ujue ukipata kwa special order. Na ndio maana unaona mtu kama Stani bado hana, kwa sababu ndo anachipukia Mabantu, au sio? So tunampa muda tunampa muda akitimiza hata walau na yeye hata miezi kadhaa ataweza kuvaa naye vitu kama hivi.
Waongo. Yaani ukizungumzia Mabantu unamzungumzia Stani. Sio, umeelewa? Hao nimewachukua.
Kama meneja au kama nani?
Mimi hao nimewachukua wadogo wadogo hivi. Walikuwa wawili. Sijui umeelewa? Mwanzo walikuwa watatu. Tukamtoa mmoja, wakabaki hawa wawili wako wadogo wadogo. Kuna kipindi tulinunuaga gari, unakumbuka ile pasi? Na ukununua ulipewa na mwanamke.
Una nani?
Sasa iko wazi hiyo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo niwachukua. Kwa hiyo hawa mimi ni familia yangu. Sasa hivi umetokea mkanganyiko na nikamwambia Mu usitusumbue. Nafasi yako naweza mimi kuicover. Jambo la kushukuru mpaka leo tuko hai. Lakini mnaona kijana anavyoongea, vijana sasa hivi wakifanikiwa kidogo hamu nyingi. Sio msia anavyoongea. Vipi yani anajiweka kama P Square. Kumbe hamna lolote. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Huyu mdogo wangu atabaki kwa mdogo wangu. Tuna EP yetu inaitwa University.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo watu waendelee kusupport, watu waendelee kusubscribe, watu waingie kwenye kila platform, nyimbo zipo, watu support sana.
For sure. For sure.
Ukiwaona Mabantu pia umeniona mimi. Kwa watu waendelee kutusupport kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi.
For sure.
Achaneni sio na Nay wa Mitego hata wafikisha popote, sababu haelimishi. Kwa hiyo watu waendelee kuwasupport Mabantu. EP bado inafanya vizuri, ukiandika University utakuta mambo yote yapo huko.
Poa, by the way, huyu ni kijana mpya wa Mabantu
Tuko mimi natoa, Mua yupo.
tulia, tulia. Huyu ni kijana mpya. Msanii unakuwa na mbwembwe. Yaani unakuwa una kielele.
Mua ana UTI kali. Mua UTI kali imembana. Geto limejaa Zuma.
Sawa. Sawa, Stani kwako.
Naam.
Stani wako na kwako. Kwanza umependeza by the way.
Mimi nimependeza kuliko Twa.
Okay.
Na uzuri unachangia.
Okay, sawa. Msanii mpya wa Mabantu the Crew. Okay.
Naam.
Sawa. Vizuri bwana. Nataka nifahamu kwa kweli kwanza, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Uko mwishoni kabisa. Vitu gani ambavyo kwenye mwisho wa Ramadhani huwa unajiepusha navyo usivifanye kabisa?
Yaani vitu gani samani swali lako?
Ambavyo huwa unajiepusha navyo mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimi nataka nitende mema tu. Sababu pepo naitafuta.
Okay.
Yaani pepo naitafuta, nisipofunga nitafutulisha. Yaani vyovyote tu. Ili mradi tufike peponi.
Vizuri bwana. Sawa, nice. Katika siku hizi katika dunia sasa, pesa ndo kila kitu. Pesa imekuwa ina run dunia kwa muda mrefu sana, especially katika biashara. Kwako wewe pesa ina nafasi gani kukutoa sehemu ambayo unafanya kazi kwenda sehemu nyingine?
Mimi kwanza utu. Utu. Naweza nikaenda sehemu afu nikawa sina ile amani ambayo naipata. Kwa hiyo mimi kwanza naangalia utu. Ingekuwa hivyo nadhani EFM ningekuwa nishatoka muda mrefu. Lakini mimi EFM ni nyumbani na pengine kama hata kuna nafasi ya kuchimba kajeneza kaburi kangu, wanichimbie nitazikwa hapo.
So wewe hauwezi kuwa EFM hata kama tunakuwekea bwana kwa mwezi milioni 50.
Siwezi. Hapana, hapana, hapana. Siwezi kuhama EFM. EFM waliponitoa ni so far. Kwa hiyo siwezi kuhama EFM, naipenda sana EFM.
Sawa.
Yeah.
Sasa
Uliwahi kufuatwa pengine mtu akaweka dau mezani akataka labda akuhamishe kutoka hapa lakini ikashindikana?
Yaani sitaki kuzungumza hivyo, lakini pengine ningekuwa sina mapenzi na EFM lakini ningekuwa nishatoka. Lakini mimi naipenda EFM. Yaani ile si wanakuambia si kifo kitutenganishe, mimi hili jengo kifo ndo kitatutenganisha.
kwa unafanya kazi kihisia na utu, sio kibiashara.
Na nazikwa hapa. Mimi biashara ipo kwa sababu mwisho wa siku nao wanatakiwa wanigee chochote kitu maisha yaende. Bure kabisa. Hey.
Ndio ofisi imekwama kimfano, maybe imekwama labda miezi miwili, challenge za kawaida.
Kwanza tangu nianze haijawahi kukwama. Yaani ile watu sio wanasema tunachelewesha mishahara. Hapa hamna.
Lakini kwa hilo mimi nashukuru na naomba Mungu isikwame, naiombea sana ofisi yangu. Kiukweli mimi sisemi hapa ofisini, mimi nasema nyumbani.
Okay, sawa. Kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii tunaona kuna baadhi ya brothers ambao wanafanya kazi na wewe hapa maybe katika ofisi moja kwa mimi katika ofisi nyingine. Na mara nyingi inakuwa kwamba mtu anapokuwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine hata ile ushikaji unakuwa unapungua, unajua kama sehemu ziko maybe zina tofauti za kibiashara, labda wasikilizaji wana shape hivyo. Kwa kweli inakuwa iko vipi kwa mtu labda ametoka hapa alikuwa nyumbani anafanya kazi na wewe kwenda sehemu nyingine? Maybe mnakuwa ushikaji wenu ni ule ule ama kuna baadhi ya vitu waga vinapungua?
Hapana, hapana. Ushikaji tu wa kibiashara ndio utapungua. Lakini sidhani kama yeye kwenda kule kwake ndio eti ushikaji mimi na yeye tusiongee tufanye nini. Wala ikogi hivyo. Ndio maana hata uliona Kajala na Hamo waliachana, lakini still mimi nilikuwa naongea na Kajala, naongea na Hamo. Yaani kuachana kwao kusinifanye eti mimi nibaki upande mmoja. No.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kwa kweli ndio umesema haitowezekana hata siku moja kuhama vile. Na hakuna funzo lolote ambalo unalipata juu ya kumwona mtu kama Maulid Kitenge nini kule kuswitch brother kuhama kuna kule, mara tunasikia kuhusu Dozen naye but hatuna uhakika kwa asilimia ngapi kwamba ni kweli ama ni rumors ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii.
Si hapana.
Maybe unapata picha gani na funzo gani katika safari ya binadamu ya maisha kwenye ukuaji na kwenye kutafuta maendeleo yake pia?
Mimi ninachokiamini tupambane bana. Tupambane. Haya mengine acha yaendelee kutokea. Kila mtu anajua nini ambacho anakitaka sehemu alipo. Kwa hiyo mimi nadhani tupambane.
Okay, sawa.
Yeah.
Sawa. Turudi kwenye muziki upande wako. Umekuwa ni mtu ambaye unafanya muziki, lakini wewe ni on and off mpaka kitokee kitu. Sasa hivi labda pengine matukio yanayokupelekea kufanya muziki wa aina fulani kwa ajili ya mashabiki wako waliokupendelea kwenye upande wa muziki hakijatokea, ndio maana tuone kazi za mara kwa mara upande wa muziki.
Aha, mimi before ya kuwa hapa nilipo sijui ndo mwigizaji, sijui comedian, hata mimi mwenyewe sijijui. Mimi nilikuwa na hustle sana na mziki. Lakini bahati mbaya mimi nilikuwa na hustle na mziki, na upenda mziki, lakini wenyewe ulikuwa unipendi. Kwa sababu studio nilikuwa nasumbua na naweza ninachokifanya usikielewe, lakini nilikuwa napenda hivyo hivyo. Kikubwa mimi naupenda bado mziki. Wananizingua maproducer. Unafanya mara nakwambia nani external imepotea. Unafanya mara si hivi. Yaani changamoto zimekuwa nyingi na mimi kiukweli changamoto ndo sizitaki sasa hivi kwenye mziki. Kwa hiyo bado naupenda mziki. Sio kwamba nafanya kwa ajili ya kitu, japo kikitokea kitu natamani kile kitu nifanye haraka.
So sasa hivi katika hii moment, sorry kidogo di, katika hii moment ambayo inaendelea tutegemee kutoa kitu kwamba wafanyabiashara wanapokonyana watangazaji maybe.
Hapana, huko huko siwezi kuongelea. Alafu nyie mnajogonoa mna mazito.
Huko pazito kidogo. Sawa, maneno ya kuambiwa ni moja ya tamthilia kubwa maarufu iliwahi kuchukua hisia za walio wengi, lakini mwendelezo wa zile kazi za design hii hatuzioni back to back. Bwana Stan, hebu tugusie kwa wale ambao wamemisi aina ile ya kazi ambazo ulikuwa ukifanya vizuri katika upande huo.
Maneno ya kuambiwa ilivyotoka ikaja ya binadamu. Binadamu imetoka, lakini saizi pia kuna Kinyamkela, inaitwa Kinyamkela inaendelea na tuko kwenye maandalizi ya kufanya tamthilia nyingine. Kwa hiyo watu ambao wanafuatilia japo kwenye Kinyamkela hawajaniona, lakini wakiwaona ndugu zangu ndio wameniona mimi, na as soon as possible nitakuwepo pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, haikusukumi sana pengine wewe kuwekeza pia aina ya utendaji kwa maana ya kuandaa story mwenyewe na wewe kuingia kambi mwenyewe ukawavuta vijana wenye vipaji ukawaingiza kazini, haikushawishi wewe kufika katika maamuzi ya hatua hiyo pia?
Yeah, kiukweli mi pia natamani kufika huko, but naamini kila kitu kina wakati. Kwa wakati wangu ukifika itakuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Okay, sawa. Kila kitu kina wakati hapo hapo. Tutegemee siku moja maybe. Wewe ni mfanyabiashara umesema pia, maybe ukaandaa labda filamu na nini, unaweza ukipeleka nje ya kitu ambacho unafanyia kazi maybe kibiashara zaidi.
Yaani, sio maswali yenu magumu. Yaani nipeleke nje kwa nini sasa? Kwanza naleta nyumbani. Wakiniambia tuitaki ndo naangalia, na hawawezi kusema tutaki. Wananipenda hawa. Yaani kama yule Majizo ndo anielezi kitu.
Anakukubali eh?
Majizo Sebo hawaelezi kitu kwangu, wananipenda hatari.
Okay, sawa.